Katika makala yako ya mahusiano, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Mtaani TV, moja kwa moja nakuletea madhara mwanamke kuruka ukuta au wanasema kutembea kinyume cha maumbile. Naomba nikupe kwanza kwa nini watu hupenda kutembea kinyume cha maumbile. Watu hupenda kutembea kinyume cha maumbile kutokana kwamba sehemu au spesi au tundu ya mwanamke sehemu ya nyuma ni ndogo, ambayo mwanaume akiingilia huwaga anapata joto la kutosha na kusababisha kumwaga mapema. Sasa kinachokuja kutokea kwamba lile joto ndio analohitaji sana, lakini vile vile tunasahau kwamba ile raha unaweza ukaipata moja kwa moja kwamba kwa kumwandaa tu vizuri mpenzi wako kwa njia iliyo sahihi. Tuende moja kwa moja tukaone madhara ya mwanamke kufanyiwa kinyume cha maumbile au kuruka ukuta kwa lugha mama. Namba moja, tunaona kupata matatizo makubwa siku ya kujifungua. Hapa unakuta anakuwa anapata tabu sana na matatizo, kupoteza damu nyingi kwa sababu ya purukushani za hapa na pale, na pia kutokana na misuli kulegea. Namba mbili, unakuta anaweza kumuua mtoto kwa vile anapokuwa anamsukuma ili atoke nje, pumzi yake huwa inakata mapema. Hii hutokana na misuli inayofahamika kwa jina la sphincter muscles kulegea na kusababisha yule mtoto abanwe na moja kwa moja kumpelekea mtoto pia akose pumzi na kutosha na kupelekea moja kwa moja kupoteza maisha. Namba tatu, twende tumuone umri unaposonga, kwamba kutoka hatua moja kwenda mwingine, aendapo anapokuwa katika hatua za ukuaji, haja kubwa inaweza kupelekea ikatoka bila kizuizi kutokana na misuli ya sphincter inayobana njia ya haja kubwa kulegea. Hii ni kutokana na mtu huyo unakuta amefanya mara kwa mara hivi vitendo na ni mzoefu. Sasa unakuta misuli imeshindwa kustahimili, kwa unakuta sometime haja kubwa inatoka bila mwenyewe kujitambua. Namba nne, inasababisha saratani eneo hilo ambako kitaalamu tunaita cancer of colon. Hii ni kutokana na ngozi yake ya sehemu zile, saratani yake ikawa imepoteza na kusababisha magonjwa kama aina hayo. Namba tano ni ugonjwa wa UTI, yaani husababishwa kwa njia ya mkojo, huwa sugu katika eneo hilo, kwamba kutokana na immunity nyingi kupungua sehemu ile na kutokuwa na kinga ya kutosha, UTI inakuwa sugu katika zile sehemu. Hasara yake kubwa hii kitu ya kufanyiwa kinyume cha maumbile, hasara yake kubwa ni mwanaume anayekufanyia huu mchezo huwa hawezi kukuoa kiukweli, na pia ni rahisi kukutangaza kwa jamaa zake na kuona kituko mbele za watu. Hii inapelekea kwamba anajua wewe sio mtu, yani mke mwema kwake, kutokana kwamba wasichana wengi ambao wanafanyiwa hiki ni yani tunasema ni sawa sawa na kulawitiwa. Sasa hii kitu inakuja kutokea kwamba mwanaume hawezi kuoa kwa staili kama hii, anajua wewe tayari ni malaya, kwa sababu sio kitu cha kawaida kwa mwanamke kufanyiwa kitu kama.